E24 Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa sasa hivi, karibu sana kwenye taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Jumaa Salum ambaye nahakikisha sana na kupatia taarifa hizi za kimichezo. Sasa taarifa kubwa ambayo tutakayojadili hapa ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kwa sasa hivi, almost msimu mmoja na nusu kwa sasa hivi anaimbwa sana ndani ya klabu ya Young Africans kusema kwamba ni mchezaji ambaye hagusiki, hashikiki na ni mchezaji ambaye anafunga magoli ya staili zote. Je, Fiston Kalala Mayele atakuwa na consistency nzuri kwa misimu minne kama alivyofanya mwenzake Meddie Kagere MK14? Watu wengi wanahoji, watu wengi wanalinganisha na Fiston Kalala Mayele. Alinukuliwa na chombo kimoja hivi cha habari akisema kwamba yeye lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba anakuwa mfungaji bora wa NBC Premier League, na akinukuliwa akisema kwamba kitu kilichomuuma sana msimu uliopita ni kushindwa kuweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa NBC Premier League. Sasa hapa mtazamaji wa E24 Online TV tunahoji, je, Fiston Kalala Mayele atakuwa mfungaji bora kwa msimu huu? Hebu niandikie comment yako hapo ili kusudi kuhakikisha na mimi nitaipitia hapo. Lakini ukitazama kusema kwamba yeye kawaahidi mashabiki wa klabu ya Yanga atakuwa mfungaji bora kwa msimu huu tuliopo kwa sasa hivi, msimu 2022, msimu 2023. Je, Fiston Kalala Mayele anafanikisha jambo hili? Kwanza tukianza kumuexplain kwenye NBC michezo minne aliyocheza kwa sasa hivi ana magoli matatu. Ana magoli matatu, maana yake kwamba bado sana hajaonyesha njia ya kusema kwamba je atakuwa mfungaji bora ama hatakuwa mfungaji bora, kwa sababu mtu ambaye anaongoza kwa sasa hivi kwa ufungaji ni bwana mdogo Reliant Lusajo kutoka pale Namungo FC, magoli yake matano, akifuatiwa na Moses Phiri magoli yake matatu, akifuatiwa na Fiston Kalala Mayele magoli yake matatu. Hawa watu consistency ya ufungaji maana yake kwamba wanafatana sana, na tunapomtazama Fiston Mayele tunamtazama mchezaji ambaye amekuwa hakabiki, mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kufunga akiwa kwa free header kwa mguu, maana yake ana uwezo wote huo wa kuweza kuscore. Sasa tukiangalia kwamba je, ni kweli atakuwa mfungaji bora kwa msimu huu tuliopo kwa sasa hivi? Kwanza tukiangalia msimu uliopita na msimu wa sasa, tunaona kwamba msimu uliopita Fiston Kalala Mayele magoli mengi yalikuwa yanatengenezewa kutokea kwa Saido Ntibazonkiza. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anamtengenezea nafasi nyingi sana Fiston Kalala Mayele kuweza kufunga magoli, kuweza kumaliza kwenye consistency ambayo mwenye magoli 15, 10 na zaidi, 10 na kuendelea. Maana yake kwamba consistency ya magoli 10 na kuendelea, maana yake kwamba magoli mengi yametengenezwa kutokea kwa Saido Ntibazonkiza. Sasa Saido Ntibazonkiza alikuwa anachezeshwa na nani? Feitoto. Feitoto, hawa ni watu ambao walikuwa wameunda partnership ambayo ni nzuri sana. Mpira unapomfikia Feitoto, hakikisha kwamba mpira huo unaweza kapiga kwenda golini moja kwa moja ama kwenda kutoa pass kwenda kwa Fiston Kalala Mayele, either kwenda kwa Saido Ntibazonkiza. Sasa ukiangalia hawa watu ambao walikuwa wanamzunguka Fiston Mayele, unaona kwamba ni wachezaji ambao ni wanyumbulifu, ni wachezaji ambao wana experience, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuscore. Sasa ukiangalia Saido Ntibazonkiza alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini mara nyingi alikuwa anamtengenezea sana Fiston Kalala Mayele. Ndio maana Fiston Kalala Mayele alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye hakabiki, kutokana na kwamba uwezo wa Saido ulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzuia mabeki, na unapozuia mabeki, unapokuwa na mtu kama Saido, maana yake kwamba unapunguza idadi ya wachezaji wa timu pinzani. Lazima wachezaji wa timu pinzani lazima watamaki Saido, kwamba lazima unakuta anakabwa na watu wawili, alafu hiyo Fiston Mayele anakuwa yuko free sana, maana yake anakuwa ni mwepesi wa kuweza kufunga, kwa sababu atakuwa ni mwepesi wa kuweza kupasiwa mipira ambayo itakuwa inamkuta yupo katika eneo sahihi la kuweza kufunga. Unapokuwa na Feitoto ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye anakabika kwa wachezaji wawili.
Sasa unapokuwa na Feitoto anakabika na wachezaji wawili, tunapunguza idadi ya namba kwenye eneo la backline ya timu pinzani. Maana utamkuta Fiston Kalala Mayele mara nyingi anacheza free bila kuwa na beki ambaye atamgasgasi kutokana na hawa watu wawili ambao alikuwa ametengenezewa. Sasa kwa sasa hivi tunaangalia, je, kuna mtu kama Aziz Ki aliyopo kwa sasa hivi. Aziz Ki tunaweza kusema amefill gap la mchezaji Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza wakati ana ligi inamalizika, alimaliza almost akiwa na magoli 6. Sasa magoli 6 mtu kama Saido na sio striker, maanake kwamba lazima utategemea kwamba atakupa consistency nzuri. Sasa Aziz Ki hadi sasa mechi 4 akiwa amescore magoli mawili, goli moja kumlazi, goli moja, moja likiwa la kimataifa, moja likiwa la NBC Premier League. Sasa ukiangalia consistency ya mechi 4 na akiwa na goli moja, kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya Saido pamoja na Aziz Ki. Utofauti wake ukiangalia Saido hadi hivi sasa alikuwa na jumla ya magoli 3, mechi 4 alikuwa na consistency ya magoli 3, tofauti ya goli 2 na Aziz Ki. Kwa hiyo ukilinganisha hivi unaona kwamba huenda Fiston Kalala Mayele kwa maneno ambayo yazungumza yasiweze kutimia kutokana na kwamba consistency ya mechi 4 kwa Aziz Ki zinamhukumu kuweza kumpa kila ambacho anahitaji kuweza kukipata, kuweza kufunga magoli, kutokana na kwamba consistency ya mtu ambaye atakayemtengenezea nafasi ambaye anacheza kama namba 10, anacheza namba kama namba 10, Aziz Ki hajawa na consistency nzuri, japo tumeona kwa sasa hivi amekuwa na consistency ya kufunga na kutengeneza nafasi. Sasa ukiangalia hawa watu wawili, mara nyingi Aziz Ki ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anang'ang'ana kupiga kwenda golini, hataki kupasia kwenda kwa mchezaji mwingine, tofauti kidogo na Saido. Kwa hiyo tofauti huu unaweza ukajifikiria kwamba huenda Fiston Kalala Mayele anaweza kakikosa kiatu cha mfungaji bora endapo tu asipobadilika mtu kama Aziz Ki kuweza kumtengenezea nafasi. Maana yake Aziz Ki tuna play kama Saido Ntibazonkiza, nafasi ambayo alikuwa anaicheza. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama huyu lazima abadilike. Akibadilika aina ya uchezaji Aziz Ki, tunaweza tukaungana na kauli ya Fiston Mayele kusema kwamba yeye anatamani kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League na anaahidi atakuwa mfungaji bora wa NBC Premier League. Kwa hiyo anapoahidi lazima aangalie kwamba abadilike Aziz Ki ambaye atakayemtengeneza nafasi ili kusudi kuweza kufunga, ndo itakuwa rahisi kwake kuweza kufikia lengo lake. Lakini kwa Feitoto yeye bado ana consistency nzuri sana, hatuwezi tukamjaji kuweza kumtengenezea Aziz Ki. Lakini pia Fiston Kalala Mayele kuweza kufunga. Lakini pia ukiangalia midfield, mtu kama Khalid Aucho tayari bado ana consistency nzuri, hatuwezi tukamjaji, maana yake kwamba hawa watu bado wana performance nzuri sana sana ya kuweza kumpa chakula ama kumpikia Fiston Kalala Mayele kuweza kuscore. Lakini kingine ambacho Fiston Kalala Mayele kitamhukumu, umakini akiwa na lango kidogo umepungua. Angalia game zote ambazo amecheza. Angalia dakika 45 kipindi cha kwanza, mara nyingi anakosa magoli mengi sana. Mfano ukiangalia mechi ya Zalan FC first, yani kwenye first half dakika 45 kipindi cha kwanza ndio amekosa magoli mengi sana, magoli mengi mno. Lakini pia angalia mechi za NBC dakika kipindi cha kwanza amekosa magoli mengi sana. Kwa unapokosa magoli mengi halafu una malengo ya kufika sehemu ambapo unahitaji kufika, manake kwamba hii pia inakupunguzia kiwango ama inakupunguzia asilimia za kuweza kukupa direct ya kusema kwamba wewe kweli utastahili kuweza kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League. Kwa hiyo kwa ahidi mashabiki, Fiston Kalala Mayele ni sahihi kuahidi, je, atatimiza? Kwa hiyo hapo kwa uchambuzi mfupi ambao nimekuletea ule, huenda anaweza akatimiza endapo tu atabadilika mtu kama Aziz Ki anapotengeneza nafasi abadilike, lazima hii huyu itampa nafasi kubwa ya kuweza kufikia sehemu ambapo anaweza kufikia, kutokana na kwamba ametoka mtu mmoja ambaye alikuwa anamtengenezea nafasi Saido Ntibazonkiza, maana yake amekuja Aziz Ki kama backup ya mchezaji aliyeondoka. Sasa backup iliyoletwa kidogo haijaanza vizuri, pengine abadilike ili kusudi Fiston Kalala Mayele anafanikisha lengo lake ambalo alilo nalo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment E24 Online TV ili kusudi kuweza kupata taarifa zako za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.